Ndugu msikilizaji unayenisikiliza, uko ujumbe ambao Mungu amenipatia siku ya leo, nikupatie uweze kukujenga katika maisha yako. Mungu akusaidie ukaupokee na mabadiliko yakatokee kwenye maisha yako. Amen. Kibali changu, kibali changu, kibali changu kimeandaliwa. Kibali changu, kibali changu, kibali changu kimeandaliwa. Kibali changu, kibali changu, kibali changu kimeandaliwa. Ninainua mikono yangu mbele zako Baba, kwa sababu wewe Mungu umenikumbuka. Mimi niliyepitia magumu mengi, lakini kwa sasa Baba umenisaidia kufika leo. E Baba, umeona vema wewe na baraza la mbinguni, kikakaa kikao mkapitisha jina langu. Sasa ni wakati ambao jina langu limepata kibali, nami ninasema asante Mungu. Kibali changu niliyetengwa, niliyekuwa sina thamani, oh leo niliyekuwa nalia, niliyetupwa, maana nilikuwa sina thamani. E Baba, niliyekuwa sina mtoto, niliyekuwa naumwa, kibali changu leo Jamani, nimeamini Mungu sio mwanadamu, tena nimekubali kwa mikono yangu, Mungu sio mtu, akisema jambo atatimiza kwako, akikuahidi atatenda kwa wakati wake. Haijalishi wanadamu watazuia kwa kiasi gani, haijalishi watu watakuinukia kwa njia gani, lakini Mungu hazuiliki na kitu chochote. Lakini Mungu akiahidi atatenda tu. Tunamuona Yusufu na ndugu zake walimdhalau na kumuona hana thamani kwa sababu ya ndoto zilizokuwa ndani yake. Lakini Yusufu alivumilia. Lakini Yusufu hakukata tamaa kamwe. Alikubali mateso yote aliyoyapitia, alikubali shida zote alizozipitia, lakini mwisho wa siku alipata kibali Misri. Na mimi Baba ameona unyonge wangu, na mimi Baba ameona Akasema, mwanangu, ni wakati wako. Ndipo akasema, mwanangu, ni nyakati zako. E Baba, asante. Niliyekuwa nalia usiku na mchana, kimeandaliwa. Ukutizama unyonge wangu, wala maneno ya maadui zangu, wala umasikini huu, kimeandaliwa. Mewaibisha maadui zangu, umenipitisha katikati yao, sasa ninang'ara kama dhahabu. Epa. Ninajua mpendwa unayenisikiliza, una magumu mengi. Ninajua mpendwa, una mapito mengi ambayo yanakuumiza moyo. Wakati mwingine unachoka, unasema ni kwa nini Mungu umeniumba mimi? Kwa imani pokea ujumbe huu, uwaibishe maadui zako, uambie kibali changu